Yaani kwa kiasi ambacho Suzy amekifikia cha kumchoma kisu mama yake, yani hebu fanya hivi, mwandishi wa hii hadithi jaribu walau kuniingiza Timothy kwenye hii series kidogo, nimuoneshe namna Suzy anapaswa kufanywa. Yaani mashabiki, nitakachokuwa nimerudi nacho mkononi ni miguu ya Suzy na mnyofoa, haiwezekani. Yaani huu ni ukatili ambao umepitiliza, na kitu ambacho tunapaswa kukipenda hapo mbele ni namna ambavyo Suzy kinaweza kikamtafuna kwa namna ya pekee sana. Kama ni jela basi na mimi nikawe nyampala, atakiona cha mtema kuni. Ila nikawaza katika upande fulani, ungekuwa wewe ndiye shabiki au tuseme wewe ndiye mama Abigail, mama Suzy, amini kwa maana ya Abigail, kumradhi, ungekuwa wewe ni Abigail kwa maana ya mama wa Suzy. Umepigwa tukio la kwanza la kupigwa na chupa kwenye kisogo, ukaanguka ukaumia, ukasaidiwa. Raundi ya pili mtoto huyo huyo anakuja anakukaba, anakuacha, anaondoka, na dhumuni lake kubwa ilikuwa ni kukuua. Halafu mara ya tatu anakuja kwa maneno softi, unamuelewa, mwisho wa siku anakuchoma kisu. Sasa kabla ya kukuchoma kisu, ungekuwa ni wewe mama Suzy, ungefanya nini? I say make sure una subscribe, una like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates zote kwa saa husika. I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Katika analysis ya leo kuna vitu smart na unapaswa ku catch up your mind ili kila kitu kikae sawa. So tukianza na hii concept ya kwanza ambapo nimekuchombeza kidogo light, ungekuwa wewe ndiye Mama Suzy ungefanya nini? Mimi niseme tu ukweli, Mama Suzy alichokuwa anakitaka kwa akili zake, of course ni upendo wa mama, lakini hakutumia akili, alitumia upendo na hisia. Unajua eh? Yes, yani kuna vitu unapaswa kutumia akili na kuna vitu unapaswa kutumia upendo. Nishawahi kuzungumza nikasema uwezo wa Abigail kumchoma Suzy kwa mzee Tano ni mgumu sana kwa sababu ni mwanae, right? Sasa amechomwa kisu na ni nani atakayemsaidia? Mimi mategemeo yangu ni kwamba wapo watu wawili ambao wanaweza kuwa ni msaada wa karibu au watatu. Mtu wa kwanza anaweza kuwa ni King, akampigia simu King, njoo msaidie kabla hajakata moto au kuvuja damu nyingi na kupoteza maisha. Lakini mtu wa pili ambaye itakuwa ni maybe kwa Maina, anaweza kuwa ni mzee Tano, labda aka think about kile ambacho kimetokea nyuma na akasema ngoja niwahi nikamtazame mama Suzy ili kujua ni kitu gani ambacho kipo behind. Lakini mtu wa tatu na ni very important ambaye atakuwa ni kama surprise, anaweza akawa ni Tina kwa mara nyingine tena akawa hajapoteza maisha. Nilisema hivi kabla hatujaandika RIP Tina, nilitaka kuthibitisha au kuverify, je, ni kweli amekufa? Kwa hiyo hii ni episode ya tatu ambayo Tina hatumuoni. So tutakuja tuangalie kwenye next episode za mbele huko, kama ikatokea Tina amekufa, basi tutamuisha RIP kwenye series kwa sababu kutakuwa hakuna namna, na kuna watu wataumia, lakini hasira walizonazo kuhusu Suzy, mimi binafsi nimesema akiniingiza kwenye hii series naondoka na miguu ya nani ya Suzy. Sasa sijajua kuna mtu labda mniagizie anaita kamacho, pua, visigino, masikio, aondoke na nywele, nikaondoke na kidevu. Wewe niagizie, mimi nitakuja navyo, au sabana. Kwa hiyo inafika wakati tunapaswa kujifunza kwenye baadhi ya vitu ambavyo, kwa mfano rafiki yako, ndugu, jamaa akawa amekufanyia ubaya kwa mara ya kwanza akaondoka, akaja mara ya pili akaondoka, jistukie, mara ya tatu anaweza akakufanya kitu mbaya zaidi kuliko awamu zote ambazo alishawahi kukufanyia. Uwema wa adui ni mbaya mno, yani ni mbaya sana. Yani na kushauri usije ukajaribu kumwamini mtu ambaye amesha kukuumiza zaidi ya mara moja, halafu bado anakuja kwenye maisha yako. Lengo lake inawezekana ni kukua, kama jinsi ambavyo ya Suzy amemchoma kisu mama yake Abigail, na huenda akapoteza maisha na tusimuone tena kwenye series. By the way, inakaribia kufika mwisho, ndio maana matukio yameanza kupungua na wahusika wameanza kupoteza maisha. I don't know kama itaendelea mbele kwa sababu nishakupatia update kwenye analysis ambayo imepita. Twende kwenye concept nyingine. Nimewaza nikatafakari namna ambavyo Sandra na John wameelewana. Of course Sandra ameshampatia utamu John na kumtuliza hasira, lakini kwa sisi wanaume tuna tabia moja, nieleze tu wazi. John hajaambiwa kilichompeleka Sandra kwa King ni kitu gani, right? Ehe. Sasa sisi huwa hatusahau ila huwa tunasamehe. Yaani ipo hivi, mwanamke anaweza akasahau na asisamee, ila sisi tunasamee alafu tunasahau.
Sijajua kama nitakuwa nimepishanisha hapo, mnaweza mkanikosoa kwenye comment hapo chini, itakuwa ni perfect zaidi. Lakini wanaume tuna asili moja kwamba jambo tumekuuliza mwanamke kwamba ulienda kufanya nini kwa fulani, hautoi maelezo, sisi tunatoa hisia zetu na upendo wetu na maelezo yetu kuhusu wewe, halafu hauji na mrejesho kwamba mimi nilikwenda kwa King kufanya kitu gani. Hii inatoa tafsiri mbaya kwa upande wa nani? Wa John baadaye, kwa sababu Sandra yawezekana kiuhalisia anaweza akawa alizungumza vile kwa upande wa kumtetea Win aweze kuwa na King, lakini katika nafsi nyingine akawa anampenda King, na ndiyo maana hajaja kumalizia John kinagaubaga. Kwa nini asimwambie bana John, mimi nakupenda ndio, lakini nilikwenda kwa King kwa sababu ya kumwambia ukweli juu ya vile ambavyo Win anampenda ili mgogoro uweze kuisha. Na alipokuwa ameenda chumbani kwa Win, kwa maana ya Sandra, hakumweleza ukweli kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, si ndio? Alikwenda kufanya nini? Amemwacha pending. Maana yake amekaribisha maswali kwa upande wa John. Of course sawa, amempatia huduma ya ndoa tendo, sio shida hilo, sio shida, lina radha yake, na likiisha, anapokuja kufufuka kama mwanaume anakuuliza tena, ulikwenda kufanya nini kwa King? Lazima utatoa maelezo. Kwa hiyo yawezekana unapokuja kutoa maelezo tayari madhara yamekuwa ni makubwa sana. Na nikawaza kwamba kama Sandra anampenda John basi angemweleza moja kwa moja. Of course anampenda tunaona, lakini kuna uwezekano baadaye John akaja kumwacha Sandra kwa sababu ya segment ambazo hazina majibu. Yaani hivi vitu ambavyo Sandra anavifanya halafu hatolei maelezo mpaka mwisho. Kwa upande wa John, sisi wanaume tuna akili za mtengenezo, kwa tunaunganisha dots. Kwa tunakuja kujua mwishoni kwamba huyu mtu si sahihi, lakini kumbe wewe hukutengeneza njia ya kumfanya mwanaume wako kuamini. Haya, ungekuwa wewe ni John, umeambiwa vile na Sandra, umepewa raha pale kitandani, ungesahau au unaweza ukasahau. So kwenye next episode kunaweza kuwa kuna mambo mengi, na miongoni mwa haya ninayozungumza yakaweza ku happen au sabana. I think na analyze katika upande ambao unapata foreshadow, right? Na tukirejea hapa hapa chumbani kwa Win pamoja na Sandra, wamebishana na mzozano wao haujaishia katika mantiki nzuri, maanake kila mmoja hapa anawaza itakuwaje. Sasa kwa nini waingie kwenye uadui ingawa Sandra anapaswa kumwambia ukweli Win kwa kile ambacho kilimpeleka? Yaani alikuwa na, yani unajua Sandra akisikia mtu anafoka tu anaacha kuzungumza kila kitu. Na ndicho kitu ambacho kinamkosti sana. Sasa itafika wakati John ataamua kwenda kwa mtu mwingine, alafu mwisho wa siku ikawa hivyo, sijui kitu cha mbele ambacho kinakwenda kutokea. Na katika hili pia tunapaswa kuwa wazi. Eleza jambo, lieleze kwa kina. Nilienda kwa John au kwa ufupi nilikwenda kwa King, I mean, nikafanya 1 2 3 4 5 6 kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, ili lieleweke, ili liweze kueleweka. Mimi sasa wewe husemi lile jambo lote, inakuwa sio fair bana. Sema, zungumza, mambo yakae smart. Tukisalia katika concept ya mwisho, nimepata mashaka sana. Win usiku huu anakwenda wapi? Sijajua. Anyway, katika mizunguko yake kuna usalama wa aina gani au wa asilimia ngapi? Hili nalo tunapaswa kujiuliza kwa sababu Suzy ni mtu ambaye kwa sasa ni hatari, yani ni muuaji konki. Ukisikia Mission Impossible ndio hii bana. Sawa, ameelezwa mengi na mtu ambaye ametokea kumpenda na hivyo, lakini yawezekana safari yake ya usiku huu anakwenda kwa King, tutamuona huko kama ndiko au sio, basi mambo yatakuja kujieleza hapo mbele. Upande wa Semeni kimeshamnasa. Kinamramba kwa staili yake, lakini nafikiri yote haya angeyafanya mwanzo, yani angekuwa anamuomba Mungu mwanzo kule mwanzo, yasingemtokea haya. Leo hii anajuta kwa sababu amekosea sana kwa akili zake mbovu, na haya huwa yanatokea pale ambapo mtu anakuja kustukia akili zimefanya maamuzi tofauti na mwili ambavyo ulikuwa unahitaji. Right? Mwanasheria na nani, mwanasheria fake na mke wake, I think ameshamchase out, bwana ondoka, sisi hatutaki kukaa na wewe, na hapa alipo yuko peke yake analia tu. Chumba hakina hata meza. Sasa si anakaa wapi? Hata godoro hamna, yani hata mkeka. Maskini ya Mungu. Anyway, tunamwonea huruma, lakini tunajifunza kwenye maisha kwamba fikiri kabla ya kutenda. Huyu mwanamke ameiua ndoa yake tuseme mwenyewe kwa akili zake mwenyewe pasipo kushurutishwa, lakini aliyataka, mimi nafikiri aliyataka mwenyewe. Kwa hiyo haina budi kusema hiki ambacho anakisema au kulia sana, ndio hivyo, yameshatokea, hawezi tena ku hivyo. Na hatujui Naomi pia tulimwona kwenye gari akiwa na safari zake, anaelekea wapi?
I don't know, maybe anakwenda kukutana na Zumba au hatujui, lakini hatima yake inaweza ikawa ni mbaya kwa sababu huyu mwanamke Semena alisema lazima atahakikisha anamwambia Mzee Tano kwa kile ambacho kinamhusu Naomi pamoja na nani na Zumba. Yajayo yanafurahisha. Drop comment katika hizi concept ambazo nimekudropia hapa, lakini nipe maoni yako. Ungekuwa wewe ndiye Mama Suzy, Abigail, ungedo what? I'm your Timothy, make sure na subscribe na like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa saa husika. See you until the next time. Ciao.